Kiongozi wa sifa, karibu.
Amina, haleluya. Nitaenda kuomba kwa ajili ya sifa. Mungu wetu, Baba yetu, inuliwe, wewe ni mwema. Sante kwa wakati huu na majira haya, watoto wako ambayo imekupendeza kuingia nyumbani mwako. Simama mwenyewe Yesu, na mimi ni chombo tu Bwana, na kuhitaji Yesu Kristo kanitumie jinsi upendavyo. Ni katika jina la Yesu tukasifu wewe katika roho na kweli, nikiomba na kushukuru, amen. Wakati huu nitakaribisha kwaya ya Ebeneza kwa wimbo mmoja. Baada ya hapo ushirikiano tutamalizia. Karibuni.
Ibadani tena. Naenda kuimba wimbo unaosema tutapita katikati yao.
Amen.
Tutapita katikati yao, tutapita katikati yao, tutapita katikati yao, tutapita katikati yao. Kuna mahali Mungu anatupeleka, kuna mahali Mungu ametukusudia kufika, kuna mahali Mungu anatufikisha. Tutapita katikati yao,
Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amina. Ninaamini kabisa umebarikiwa na kipindi cha uimbaji. Amina. Basi niulize jioni ya leo kama yupo mtu mwenye ushuhuda pangwa wiki inayoanza kesho. Amina. Na kama umesahau, katibu yuko pale, daftari analo pale, asiwepo wa kusahau kwamba nimepangwa wapi alafu unapotezea. Imewekwa kwenye usafi.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi kama yupo aliyechukua bahasha ya fungu la 10 tuweze kuomba kwa ajili ya matoleo kama yupo. Niombe ufunike macho yako niweze kuomba kwa ajili ya matoleo. Libarikiwe jina lako Mungu Baba yetu, muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote ni mali yako Jehova. Watoto wako wamekuja nyumbani mwako, hawajaja mikono mitupu Bwana. Wamekuja na vile ambavyo umewabariki kulingana na kazi za mikono yao Jehova. Tazama sadaka hii na ikabidhi mikononi mwako. Wamenyoosha mikono yao kukutolea Bwana, na wengine wametoa sehemu ya 10 ya mapato yao wanayofanya kazi zao za mikono. Jehova, nao uende kuwabariki sawa sawa na mapenzi yako Jehova. Sadaka hii naiweka mikononi mwako, ikafanye kazi pande nne za dunia shambani mwako, ni kupitia jina lako Yesu. Na wajoli wako kawabariki jinsi upendavyo wewe, kupitia jina lako takatifu nikiomba na kushukuru. Amen. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu tena jioni njema ya leo. Ametupa neema na kibali cha pekee cha kuweza kufika hemani mwake jioni ya leo. Ukiona umefika mahali hapa, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuchukua hatua kutoka nyumbani na kuja mahali hapa ni vita. Amina, watu wa Mungu. Kwa mfano ukiwa umerudi ile mchana, unaanza kuwaza kwamba saa 7 ndo nimefika, nimepika, tena nianze kugeuza kanisani. Yaani ni vita kubwa mno. Saa zingine unakuwa umeshashiba, unatamani kupumzika. Amina, watu wa Mungu. Lakini kwa sababu tunampenda Yesu, unaamka unakuja mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho Mungu amekusudia kusema nasi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu, na muda huu ni muda mzuri wa kwenda kula na kunywa mezani kwa Bwana. Tusikie kile Mungu ambacho anataka kusema nasi jioni njema ya leo. Niombe ufunike macho yako, nimkaribishe Mama Javius, mshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Karibu.
Tuombe. Baba yetu, tunasema asante kwa sababu wewe umekuwa mwema tangu asubuhi tulipoingia mahali hapa na tukatoka kurudi nyumbani. Tunasema asante kwa kibali na neema ambacho tena umetupatia wana wako na watoto wako kuingia tena hemani mwako jioni hii ya leo. Tazama, tumekusifu, tumekuabudu, tumekutolea. Tunasema asante yote, maana yamefanyika chini ya mkono wako. Na muda huu na saa hii Baba, namleta mtumwa na mjoli wako. Tazama, Mungu anakwenda kulinena neno lako. Naomba ukamtumie tu kama chombo, maana mnenaji ni wewe. Naomba asiongeze wala kupunguza, bali Roho Mtakatifu akamuongoze na akampe hekima yale ambayo Baba umeyaandaa kuyanena katika kinywa chake. Nikiomba nikishukuru katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amina, watu wa Mungu, tutaenda kujifunza somo linalosema kuhifadhi umoja ndani ya kanisa. Kuhifadhi umoja ndani ya kanisa. Amina, watu wa Mungu. Tunaona kanisa ni nini? Kanisa ni mimi na wewe tuliyekubali ni Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina, watu wa Mungu. Navyosema kanisa, usije ukaona kwamba ni hili jengo. Hili ni jengo tu, lakini kanisa ni mtu.
Ambaye amekubali kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndiyo kanisa. Kwa hiyo tutaenda kuona jinsi ya kuhifadhi umoja ndani ya kanisa. Umoja ni hali ya kufanya jambo kwa pamoja au kwa timu. Ni hali ya kufanya jambo kwa pamoja au timu. Ninaposema timu, yani kwa mfano hapa tulipo ni kikundi kikubwa. Kwa hiyo kwenye hiki kikundi ambacho tupo, tunaweza tukapanga jambo la kulifanya kwa pamoja. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo umoja ni ile hali ya kujadili au kupanga kufanya jambo kwa kikundi au timu. Ndio maana kwenye dunia utakuta wanasema kuna timu ya mpira, kuna Yanga na Simba, ile ni timu ambao vile vikundi vimejipanga kufanya jambo kwa pamoja. Kwa hiyo tunajifunza leo kuhifadhi umoja ndani ya kanisa. Kwa mfano sisi hapa tuliokoka tunatakiwa sisi kama watu wa Mungu, nia yetu ni kuwa moja, makubaliano yetu yawe mamoja, kwa sababu tayari tuliye naye ni Baba mmoja. Umemwamini Yesu na mimi nimemwamini Yesu. Hasa kwa sababu tunakuwa tayari tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo tunatakiwa letu liwe moja. Amina, watu wa Mungu. Sio kwamba tuwe ndani ya kanisa huyu anapanga hili la kwake na huyu anapanga hili la kwake, tunakuwa kinyume. Kwa hiyo jambo letu sisi kama watu wa Mungu tunatakiwa letu liwe moja, kwamba tumekusudia kufanya jambo fulani, asiwepo wa kupinga. Amina, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano sasa hivi tunao ujenzi wa fence. Haya ni makubaliano ya sisi watu wa kanisa. Tulikubaliana kwamba sasa mwaka huu malengo yetu yawe nini? Tunayo malengo mengi ndani ya kanisa, lakini tulikubaliana kwanza tujenge nini? Fence. Sasa tulipokuwa tumekubaliana kujenga fence, sio mwingine aje aseme hapana, fence tusijenge, bali tujenge nini? Choo. Hapo umoja upo? Unakuwa haupo. Kwa hiyo kwa vile lengo letu linakuwa ni moja, tumeshakubaliana kwamba tufanye kitu fulani, tunatakiwa tuone tufanye kwa umoja. Amina, watumishi wa Mungu. Ndiyo kazi ya mtu wa Mungu uliokoka. Kwa mfano tukija hata ndani ya kanisa tunazo idara zetu, na idara zetu zinatakiwa tufanye mambo kwa umoja. Tunazo kwaya ndani ya kanisa zinatakiwa zifanye mambo kwa umoja. Amina, watu wa Bwana. Sio atokeze mtu mmoja kupinga jambo ambalo limeshapitishwa na watu wengi, wewe unakuwa sio umoja. Amina, watu wa Bwana. Mmekubaliana kufanya jambo fulani, mko watu 100, anakuja mmoja kwamba hapa tusifanye. Yule mmoja anaweza kuwatenganisha jamani. Wanasemaga kwenye wengi wape. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kufanya mambo yetu kwa umoja. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Naomba ufungue kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 na mstari wa 12. Somaji usome Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 12.
Nitasoma. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Miguu, yani ni viungo vingi, lakini kati ya hivi viungo vyote vinafanya kazi kwa umoja. Sawa, watu wa Mungu. Kwa mfano, ukiwa umetenguka mguu, jamani, mwili wote si umeumia? Mwili wote unakuwa umefanyaje? Umeumia, lakini uliotenguka ni nini? Ni mguu. Au Jicho linauma, mwili wote lazima usikie maumivu. Ndio mfano tunaofananishwa na neno la Mungu kama sisi kanisa. Ina maana sisi kama kanisa tunatakiwa tuonyeshe umoja hata kwenye maisha yetu tunayoishi sisi. Kwa mfano, amepata tatizo mpendwa mmoja, lile tatizo halimhusu mtu. Sawa, watu wa Mungu? Japokuwa inafikaga mahali watu wa Mungu huwa tunajisahau. Ukishaona kwamba mwenzio yuko kwenye jaribu, unaona kwamba ni jaribu la kwake tu, kumbe ni la kwetu wote. Sawa, watumishi wa Bwana? Kwa sababu sisi tunatakiwa tuwe na umoja, kwamba huyu mwenzetu amepata jaribu, lile jaribu ni la kwetu wote. Kwa sababu ukiangalia sisi watu tuliookoka, unajua tunatazamwa na jamii. Akikosea huyu, wanasemaga ni yule mtu au wanasema walokole wote? Wanasemaga walokole. Kwa hiyo kama wanatusema sisi, tuelewe kwamba sisi tunatakiwa kuwa na umoja kama watu wa Mungu. Neno la Mungu limetufananisha na mwili, kwamba kiungo kikiumia kimoja ni mwili mzima umeumia. Kichwa kinauma, huwezi ukasema kwamba leo kichwa kinauma lakini miguu itaenda sokoni, lazima utalala ndani. Amina, watu wa Mungu. Si kichwa kinauma lakini miguu si mizima, utatembea kichwa kinauma, huwezi kufumbua hata macho. Ina maana utabaki ndani umelala, kwa sababu kiungo kimoja kimeumia. Amina, watu wa Mungu. Neno linatukumbusha kwamba sisi kama kanisa tunatakiwa kuwa na umoja. Yaani jambo la mtu lifanye liwe la kwako. Bwana asifiwe. Mtu yuko kwenye jaribu, usione kwamba anaye fulani anapita sana, unapita na wewe. Amina, watu wa Mungu. Kwa sababu akiwa kwenye jaribu, si huwa tunashirikishana hapa kwamba tuombe. Mbona huwa hatumwambii kazana kuomba? Lakini tunakuja tunashirikishana kwamba fulani yuko kwenye jaribu, tumuombe Mungu. Mbona hatusemagi kwamba akazane? Hasa kwa sababu tunatakiwa kuwa na umoja, ndio maana huwa tunabebeana nini? Mizigo kama watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tudumishe umoja watu wa Mungu. Amina, watu wa Mungu. Inafika mahali kwenye jamii huwa inashangaa sana watu tuliookoka. Kwa mfano, mtu akiwa amepata shida ambaye ni mpendwa, unajua kujitokeza kwa watu wa Mungu inakuwa ngumu kwa wakati huu. Kweli sio kweli? Yaani mpaka inafika mahali wale watu wanaanza kutazamana, wako wapi walokole wenzake? Yaani wanauliza wako wapi? Amina, watu wa Mungu. Ina maana pale kinachotakiwa waangalie, je, wanao umoja? Sio wamemwamini huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Je, umoja upo? Nilikuja kujifunza kwamba umoja ni wa muhimu mwaka jana nilipopataga ule msiba wa nyumbani kwangu. Nilijifunza kitu. Amina, watu wa Mungu. Mbarikiwe wapendwa mliojitokeza kwa wakati. Amina, watu wa Bwana. Kwa sababu mlipofika pale, lakini nilikuwa siwezi kuipata kwa mwezi shingapi? 7,000. Ikifika ule mwezi mwenye nyumba anakuja kudai kodi, nilikuwa naumia sana. Ikafika mahali nikamlilia Mungu. Nikaambia Mungu, unayeweza kuwapa wapagani nyumba, unaweza kunipa na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimepanga kwa mlevi. Yaani anakunywa kwanza pombe, ndipo anapokuja kunidai nini? Kodi na matusi yote. Halafu mimi nimeokoka kwenye ile jamii ninayoishi. Bwana asifiwe. Ilifika mahali nikamlilia Mungu. Nikamwambia ifike mahali Mungu unipe kiwanja, halafu hata nijenge chumba kimoja tu, hata kama nikiwa nalaza kichwa miguu ikiwa nje, ila niko kwangu. Bwana asifiwe sana. Yaani kulingana na vile nilivyokuwa napitia. Bwana asifiwe. Lakini nilikuja kumuona Mungu. Nilipata kile kiwanja sio kwa kulipa hela kesh. Mungu alivyo mwaminifu, watu wa Mungu. Nilipata kile kiwanja kwa gharama ya 240,000.
Lakini nilikuwa nalipa 20,000, 10,000 mpaka 5,000. Ikaja ikaisha, tukawa tumeandikishana. Nilivyokuwa nimeandikishana kile kiwanja, akajitokeza mwenyekiti wa vijana akaniambia, mzee wa kanisa, tusaidie kupiga tofali.